Cha jeshi letu la nchi kavu.
Safari ya kuapishwa kwa rais wa tano wa Kenya William Ruto ilianza kutoka makao yake ya naibu rais ya Karen jijini Nairobi. Msafara huo ulifululiza takriban kilomita 30 hadi uga wa kimataifa wa Kasarani alikolakiwa na naibu wake Rigathi Gachagua na maelfu ya wananchi waliojaa uwanjani.
Anawasalimu na kuwapongeza viongozi mbalimbali ambao wako kwenye jukwaa, wakuu mbalimbali. Asante.
Wananchi tutulie, tusikie kiapo cha Mheshimiwa Rais.
Kilele cha sherehe hizo kikiwa kuapishwa kwa William Ruto na mgombea mwenza Rigathi Gachagua kama rais wa tano wa nchi na naibu rais.
I, William Samoei Ruto,
in full realization
in full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President
I assume as President of Kenya
of the Republic of Kenya, so help me God.
So help me God.
Sherehe za kula kiapo ziliongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome na msajili wa mahakama Anne Amadi.
I, Rigathi Gachagua,
in full realization
in full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as Deputy President
I assume as Deputy President
of the Republic of Kenya
of the Republic of Kenya. So help me God.
Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Hata hivyo, Gachagua alijichanganya wakati akila kiapo.
Of the Republic
That I will diligently
serve the people,
discharge my duties and perform my functions in the said office.
May I request that we take it again, please?
To the best of my judgment.
I'm sorry, let's take it again. Let's take it again. I, let's start.
Asante, tutulie.
I, Rigathi Gachagua, Do swear.
Do swear.
Ruto kisha aliweka saini yake kwenye cheti cha kuapishwa kwake, naye naibu wake alifanya vivyo hivyo.
The oaths are being sealed now together with the certificates.
Kisha awamu ya Rais Uhuru Kenyatta kumkabidhi Ruto vifaa vya mamlaka, yaani katiba ya Kenya na upanga wa kijeshi.
Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Vyombo hivi vilimpa Ruto uwezo kamili wa kutawala. Na papo hapo mpambe wa Uhuru Timothy Lekolol aliacha kumlinda Uhuru na kuanza kumtumikia Rais William Ruto. Awamu hii ilisherekewa na wafuasi kabla ya Rais Ruto, naibu wake Gachagua, rais aliondoka Uhuru Kenyatta na wake zao kupata fursa ya kupiga picha pamoja. William Ruto sasa ndiye rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya baada ya kuapishwa na kuchukua hatamu za uongozi kutoka kwa aliyeondoka Rais Uhuru Kenyatta, naye Rigathi Gachagua akiwa naibu rais wa pili wa nchi. Chini ya katiba mpya, wawili hao watatawala Kenya kwa kipindi cha miaka 5. Giverson Maina, K24, katika uga wa Kasarani, Nairobi.